Hali ya upatikanaji wa mafuta katika vituo vinavyotoa huduma hiyo kwa sasa imerejea kama kawaida katika baadhi ya maeneo, ingawa kwa sasa tatizo sio uhaba wa mafuta, bali kilio kwa wananchi ni kupanda kwa bei ya nishati hiyo. Bei hiyo mpya ambayo huenda ikasukuma baadhi ya huduma nyingine kuwa juu inatofautiana kati ya mkoa mmoja na mwingine, wakati mikoa iliyoko pembezoni mwa nchi kiwango chake kikionekana kuwa kikubwa zaidi. Dar es Salaam, lita moja ya petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 3213, ili hali mafuta ya dizeli yakiuzwa shilingi 3259, bei ambayo utofauti wake ni mdogo na ile iliyoko katika mikoa mingine ya pwani.
Kama mafuta yamepanda, basi na bei zipande kutoka kwenye buku mpaka kwenye 2000 au 3000 kabisa, kwa sababu mafuta huwezi kuweka lita moja shilingi 4000 alafu abiria ukambeba buku mpaka uje kurudisha 4000 upate hela bosi, hela mafuta, hela kwako mwenyewe, hela nini na kuwaje.
Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, bei ya petroli imeongezeka senti 13 kwa kuuzwa shilingi 3370. Awali mafuta ya petroli yalikuwa yanauzwa shilingi 3357, huku dizeli nayo ikipanda kwa shilingi 3417 kutoka shilingi 3093.
Wakati mwingine natumia ugumu kukosa abiria. Maanake mtu anakuja na guarantee kwamba mimi hapa nasafiri kwa shilingi 1000. Sasa unapomwambia 3000, mwingine anabaki na kigugumizi, kwa maana hiyo 3000 dharura anakuwa hana.
Kwa mji wa Bukoba, bei ya petroli ni shilingi 3428 kwa lita na dizeli shilingi 3475.
Kwa kweli swala la mafuta ni sisi kama waendesha bodaboda tunaathirika sana tena sana tena sana. Tunaomba serikali tusikilize iweze kutusaidia. Tumefika kwenye hatua mbaya sana.
Mkoani Songwe wameonyesha kuto kujali kwa kupanda bei hizo, huku wakiomba serikali kuhakikisha kupanda kwa bei hizo kunaendana na upatikanaji wa huduma hiyo katika vituo vya mafuta.
Ni yale mafuta yapatikane, lakini bei iwe juu. Tupo tayari kununua kuliko mafuta kuto kupatikana na bei ile ile afu mafuta yapatikani. Hilo nalo ni tatizo kwa sababu watu wengi wanaathirika kwa kukosa huduma hiyo ya mafuta.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha waagizaji na wasambazaji wa mafuta nchini Rafael Mgaya na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Nasibu Mramba wanaelezea hali hiyo.
Ya kwanza, katika soko la dunia bei zimepanda sana. Kwa sasa hivi ni kama dola 86 kwa pipa, lakini ukiangalia miezi mitatu iliyopita ilikuwa dola 69. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Na kwa sababu ya kutokupatikana kwa dola kwa wakati ni kwamba sasa hivi mizigo ikifika hata haikai kwenye madepo, inafika inaenda sokoni. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba bei zinaongezeka sana. Lakini sababu nyingine ni kwamba kupungua kwa thamani ya shilingi, kwa sababu tunaagiza mafuta kwa dola na tunauza kwa shilingi. Kwa hiyo unapokuja kukokotoa bei ili uweze kuiuza nchini, bei zinakuwa ni kubwa. Hatua ambazo zinaweza kufanyika labda ni hatua za kisera za kiserikali kama walivyofanya mwaka jana mwezi wa pili baada ya kuweka ruzuku, labda serikali inaweza ikafikiria hata sasa hivi. Lakini kwa upande wa sisi kama waagizaji hatuna namna, kwa sababu tunanunua na tunauza kwa mujibu wa bei ambayo tumepata sokoni.
Tukumbuke kwamba bei za bidhaa zilishapanda na ukijumlisha na hili, kwa hiyo tutarajie kwamba bei za bidhaa zitapanda. Kwa hivyo zikipanda, ina maana kila mwananchi ataumia, maana yake hataweza kununua kile ambacho aliweza kukinunua awali. Lakini kwa upande wa serikali, mipango yake mingi sana itakuwa imeharibika. Maana yake ni kwamba jengo lilotarajiwa kujengwa kwa bilioni 3 linaenda bilioni 3.3. Kwa hiyo maana yake kwamba utekelezaji wa bajeti utaathirika sana, na mbaya zaidi, dalili zinaonyesha kwamba siku zijazo bei zitaendelea kupanda. Labda kitakachosaidia zile hatua za muda mrefu za kuongeza uzalishaji, lakini kutafuta njia mbadala badala ya mafuta.
Kuhusu kujitokeza kwa hali ya kuadimika kwa mafuta, mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Mwainyekule aliwaambia waandishi wa habari mwishoni mwa wiki hii kuwa mamlaka hiyo inawatupia macho wauzaji wa nishati ya mafuta wanaodaiwa kuzidisha hofu kwa wananchi. Alisema tayari vituo viwili vya uuzaji wa mafuta vilitiwa kufuli ya kuto kufanya biashara hiyo kwa muda wa miezi 6, wakati vingine kadha vikiendelea kuchunguzwa. Bei ya mafuta iliyotangazwa safari hii inaonekana kupanda kwa asilimia kubwa ikilinganishwa na ongezeko jingine lililotangazwa katika miezi ya hivi karibuni. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nao wabunge wenye dhamana ya kusimamia serikali wamependekeza baadhi ya hatua za kuchukuliwa ili kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta nchini.
Ni suala la usimamizi, ni suala la usimamizi wa hii shughuli ya usambazaji, ununuzi na usambazaji wa mafuta hapa nchini. Tukiweza kukabili hili suala usambazaji ambalo sio kwamba ni geni hapa, sisi ni wataalamu, watu wengi wamejifunza Tanzania. Tukiweza kumanage hii kitu, basi tutaweza kupambana na huku kupanda na kushuka kwa bei ya mafuta.
Ni ile bulk procurement system ambayo ni uagizaji wa mafuta kwa wingi ufanyike kwa namna ya kupredict gharama za mafuta zijazo ili kuepukana na bei kuongezeka ongezeka kila wakati. Tukapata mafuta miezi 3 mpaka miezi 6 ambayo yamenunuliwa kwa bei nafuu ambayo yanaweza kufanya uchumi uweze kuimarika kwa kipindi cha miezi 3 mpaka 6 kwa gharama ambazo zinajulikana na bei yake ikawa ni ile ile.
Mafuta yanapopanda bei, obvious maisha yanapanda, gharama za maisha zinapanda. Kwa sababu mafuta yakitoka Dar es Salaam mpaka yafike Shinyanga itatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo mwananchi wa Shinyanga atapata mafuta kwa bei kubwa. Hii itasababisha bidhaa ambazo zinasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ziweze kupanda bei vile vile. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida ni lazima upandaji wa bei za mafuta utamwathiri.
Serikali kwa muda mrefu imekuwa inasema itaweka ruzuku na iliweka ruzuku kwa wakati fulani kupunguza ukali wa bei. Nadhani ndio wakati sasa wa serikali kufanya hivyo. Lakini sio hiyo tu. Serikali ina tozo nyingi sana kwenye mafuta. Kwenye lita moja ya mafuta ina tozo nyingi. Nadhani wakati wa serikali kuwaza vyanzo vingine vya mapato ili kuruhusu bei ya mafuta kushuka ili isiweze kupandisha bidhaa nyingine. Na bidhaa nyingine zikipanda italeta sasa inflation ambayo inakuja ni inflation inapelekea pia mdororo wa kiuchumi.
Mbunge wa viti maalum wa Jamhuri ya Muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anatropia Theopista. Na sasa hebu tuangalie mwenendo wa bei yenyewe ya mafuta kwa miezi mitatu iliyopita tangu mwezi Juni hadi kufikia Septemba hii, juma tu la lililopita, kwa maana kuanzia leo bei ilipotangazwa. Juni 2023 bei ya petroli iliongezeka kwa shilingi 2 kwa lita moja, wakati bei za rejareja za mafuta ya dizeli na mafuta ya taa yaliyopokewa kupitia bandari ya Dar es Salaam zilishuka kwa shilingi. Bei ya petroli ndio hiyo shilingi 2873, dizeli ikawa shilingi 2662 na mafuta ya taa yakawa shilingi 2829. Ulivyoingia mwezi Julai sasa, bei za rejareja za mafuta ya petroli na dizeli zilizopokewa kupitia mafuta yaliyopokewa kupitia bandari ya Dar es Salaam zimeshuka kwa shilingi 137 kwa lita moja ya petroli, wakati bei ya petroli sasa ikawa shilingi 2736, dizeli ikawa shilingi 2544 na mafuta ya taa shilingi 2829. Angalia sasa mwezi wa Agosti ulivyoingia wenyewe, ikawa imeongezeka kwa kutokana na changamoto za upatikanaji wa dola za Marekani, mabadiliko ya sera za kikodi, kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani, ongezeko la gharama za mafuta katika soko la dunia na kupanda kwa gharama za uagizaji wa mafuta yenyewe. Bei ikawa kama ifuatavyo: shilingi 3199 kwa petroli, dizeli ikawa shilingi 2935, ilhali mafuta ya taa yenyewe ikauzwa shilingi 2688. Sasa mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi huu wa Septemba tulioanza na ambayo yametoka hivi leo ni yanatokana na kupanda kwa gharama za mafuta katika soko la dunia kwa hadi asilimia 21, gharama za uagizaji wa mafuta hadi asilimia 62 ikilinganishwa na mwezi wa Agosti mwaka huu, na maamuzi ya kisiasa katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi, yani OPEC, tuseme OPEC Plus. Bei sasa inasomeka kwamba ni shilingi 3212 kwa petroli, diesel shilingi 3259, mafuta ya taa ni shilingi 2943.
Azam TV, burudani kwa wote.